Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Gigy Money ni malaya sana, hajielewi, hana akili, hafai kabisa kuwa mama. Hizi ni baadhi ya comments pamoja na matusi ambayo Gigy Money amekuwa akiyapokea sana kwenye upande wa Instagram, lakini pia kwenye comments nyingi sehemu tofauti tofauti ambazo anaenda. Ambapo kama unakumbuka vizuri, kuna video fulani zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Gigy Money kuwa amepigwa sana, whereby watu wakadai kuwa amepigwa kwa sababu ya umalaya na vitu kama hivyo. Sasa Gigy Money kupitia kurasa yake ya Instagram ameput things clear na kufunguka mazito ambayo pengine watu wengi walikuwa hawayafahamu. Kupitia kurasa yake ya Instagram, Gigy Money ameposti picha yake na kuisindikiza na caption part 1. Wanaodai mimi malaya sawa, ila naomba kushare hiki kitu sio kwa maana ya kuambia nahitaji msaada, ila ni ushauri kwa mtu ambaye ananipenda bila kujua madhaifu yangu. Yaani sitaki kuona mwanangu anapitia niliyowahi kuyapitia, na sio Mayrah tu, msichana yoyote ambaye anahisi yupo tayari kwa ajili ya mahusiano. Miaka mitatu iliyoisha nilikuwa naonekana msichana niliyokuwa kwenye mahusiano, na wengi wenu mkajikuta mnatamani kuwa na wenzi wenu. Ni kweli mapenzi raha, lakini pale unapompata anayekupenda. Lakini mimi nilikuwa naishi na mtu ambaye hanipendi wala hakuwa anafikiria kunipenda, ila nilikuwa najipa moyo nikimzalia atatulia, kwani kile kitu ambacho unakijua wewe nilitoa, lakini nilikuwa najitesa tu. What I'm trying to mean is I was living Instagram life. Nafanya kila kitu Insta, wasione mimi malaya hata kama napigwa, kwani kuna baadhi ya wanaume wanakusaliti then wanakwambia wewe ndo chanzo. So weak woman in love like me, tunaombaga msamaha no matter what kimetokea, still anaweza kuondoka na ukimpigia hapokei au akakublock while he is the one who did wrong. I was so stupid. Hayo tisa kubwa, anaweza kukuhukumu kama wakina michambo, umbea, udaku na wengine. Yani anaweza akakwambia kila mtu anajua tabia zako kwamba wewe ni malaya, lakini still nakuwa najiuliza, sawa mimi ni malaya, why you still with me? Au akasema kila mtu ananicheka kutembea na wewe. Honestly, uwe maarufu au usiwe maarufu, hiyo kauli inauma sana. Okay, my point is habari zinazozagaa mitandaoni kwamba nimepigwa na mwanaume wangu mpya sio kweli. Aliyenipiga na kuniharibia mwili wangu ni yule yule bull abuser who like to take things for advantage. Najua wengi mnatamani kujua why msema ukweli mpenzi wa Mungu. Moyo wangu ulikuwa mgumu sana kuamini nimeachwa na mtoto peke yangu, kwani nimefanya mengi kwa kuamini nikizaa troubles and hearts will be the end. Chief, I was lying myself. So hata kumove on ilikuwa kazi. Nilikuwa nabadilisha kila aina ya wanaume nikiamini atakuwa sawa, still haikusaidia. I was really need Mayrah awe na baba cause kiakili na matatizo ya kifamilia, so sikupenda mwanangu apitie. Why nimepigwa? Niliona nikienda nina akili timamu sitoweza, ila nikajilewea ili nikasema ya moyoni, lakini nilichokikuta niliyataka. Kisha akaposti video nyingine ikimuonyesha ameumia, alafu akaisindikiza na caption, here it was 2017 and I was pregnant. Sasa nilivyolewa nikaomba kuongea naye, ila akanitukana kwa kuwa nilikuwa maji. Nikaenda kwake, I don't know nini kilitokea, ila nilipigwa kwani nilimwambia mimi najulikana, let's talk inside. We basi nilikula ngumi ya tumbo, nikaona hapana, unanipiga kisa kuongea na wewe ndani, wakati jana yake alikuja nyumbani kwangu kulala, na usiku kabla ya kuja kulala aliwahi kuja kudai kumuona mtoto na kutaka kuondoka naye kisa nipo Nairobi. So Mayrah anakaa na nani? Nilimuuliza kwamba ukizaa hauruhusiwi kusafiri, ila moyoni niliona ina make sense. Basi dada yenu huyo airport kukata ticket ya $300. Still nikachelewa KQ. So nikanunua ya kesho yake ya kwanza na ilikuwa zaidi ya US $300. Nikarudi huku nikiwa nimemwacha mwanaume ambaye yuko Afrika kwa ajili yangu Nairobi. Nikiwa nawaza baba sasa amechange, ila ikawa kila nikiongea naye naumia, kwani amekuwa akinilaumu tu kwamba anamuonea huruma mtoto kwamba namuharibu, atakuwa malaya kama mama yake, so atakuja kumchukua muda wote. Na hiyo yote after 6 months nikiwa najiuliza ni wanaume wote au ni yeye tu. Yani hata shukurani ya kusema mwanangu ana afya ilikuwa masimango. Wale wale wanaonitukanaga wanakuja kusema Gigy pamoja na uchizi wako mtoto mashallah, lakini hao ni Insta, in reality ni mateso. Kama umalaya mnaoongelea kwangu sijui ni upi, kwani nilikuwa napigwa hata nikiwa mjamzito. Saa nilikuwa na chiti au kwa mfano watu tumekuwa tunaishi Kiinsta insta tu, ila maisha yetu kiukweli sio yalivyo, kwani wengi wetu tulilinda brand zetu tu. Sipo kwa ajili ya kuongea madhaifu au matatizo niliyowahi kuyapitia, kwani hakuna atakayeamini. Yani hakuna mtu anaamini nikiongeaga vitu serious, kwani mpaka leo kuna watu hawaamini wanachokiona kwamba naimba, kwa kuwa kwenye vichwa vyao wanajua mimi mzinguaji tu. Ni kweli nazinguaga, kwani nimeamua kuwa mimi na kuacha kupelekeshwa na hisia zangu, watu na mitandao kwamba inanichukuliaje. Ndio maana nafanya ninachojisikia. Naweza kusema hata leo mume wangu Lavalava, au nikasema anamtaka Chibu au fulani nimepita, kwani huyo ndio Gigy mnayemtaka. So Gigy Money ametaka kuweka sawa kuwa watu waliokuwa wanadai kuwa amepigwa na mpenzi wake wa sasa hivi ni uongo, alipigwa na Mo J kwa sababu huyo ndio baba wa mtoto wake. Whereby pia amefafanua vitu kibao ambavyo pengine tulikuwa hatuvifahamu. Well, what do you have to say? Shusha comment yako chini hapo, sitapita nazo the one. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fan page zetu za Instagram na Facebook @SamMisago na ile ya Twitter SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.